Kofia. Viatu vyenyewe niliviweka uvunguni.
Ukawa umejiandaa kwa kila kitu.
Shajiandaa kila kitu.
Ndio. Yeye akawa yuko vipi?
Yeye alivyofika yeye alikaa kama si unajua bwana, ndo kwanza alikuwa kama ndo maana sio mtu mgani, niliona kama mchamba mapenzi, yani mgeni mgeni. Sasa mimi nikasema kama ni mgeni basi ngoja mimi nianze kumfurahisha.
Utoe uoga.
Lakini uoga, lakini akawa ametulia, ni kama ana uoga fulani. Basi mimi nilivyofika kitandani nikakaa kama dakika 2 hivi, nilimkumbatia. Aliniambia hebu tulia kwanza Abeli. Aliniambia hebu tulia kwanza. Kusema kweli nilimwambia, nani baada ya kuvua zile nguo nilimkumbatia. Akaniambia tulia Abeli, usiwe na haraka, nimekuja mwenyewe tu ndani lako. Alivyoniambia hivyo basi na mimi nikawa na afueni, nikapoa.
Ukapoa.
Nikasema kama umeniambia hivyo sio mbaya mama mtu. Nikatoka kwenda, nikasijifanya kama naenda kuoga. Nikajua nikirudi atakuwa naye ashavua nguo. Kusema kweli nilienda nani bafuni nikaoga nikarudi. Baada ya kurudi naye akaomba taulo akaenda kuoga. Kurudi, alivyotoka kuoga alivyorudi, nikasema muda umefika. Kusema kweli alijifuta maji. Kile alivyomaliza kujifuta maji, nilimtupia kitandani. Nilimkumbatia kama dakika 2 hivi. Kusema kweli ilikuwa ni mabaridi sana siku zote yani.
Baridi kama siku zile.
Baadaye akastuka, alivyostuka akaniinua. Alivyoniinua nikamwambia shida nini mama? Si muda huu tayari. Inabidi tufanye haraka haraka tuondoke. Alisema hapana, kuna vitu vijui. Nilishtuka. Vitu sivijui eh. Hivi mfano, akanitolea mfano mmoja. Hivi mfano tupo humu ndani, ikatokea labda nyoka au kitu chochote kikataka kunizuru, utafanya nini?
Akakuuliza wewe.
Akaniuliza. Kusema kweli mimi nilitabasamu kidogo nikasema kwako wewe yani kitu kinakuzuru, bora nife mimi wewe ubaki. Alicheka. Alivyocheka akasemaje, na surprise yako. Sikutegemea surprise gani, lakini nikajua labda ni nguo, labda ni zawadi kutoka kwangu kaniletea yani. Nikamwambia surprise, akaniambia ya. Nikasema sawa, naitamani surprise. Akaniambia lakini kuwa makini. Sikuwaza, nikasema yani sikuwaza kabisa ni kwamba kuna vitu labda anaweza kafanya tofauti, yani nilijua kabisa ni zawadi. Baada ya pale kusema kweli alinishika mikono akanisimamisha. Alivyonisimamisha akaniambia surprise inakuja baada ya dakika 5. Ilipofika dakika 5, alivyoniambia surprise inakuja baada ya dakika 5, akaniambia nigeuke nyuma niafu nifumbe macho.
Yaani ugeuke usiangalie, usitazamane naye.
Nisimwangalie. Ya. Nikajua labda ni zawadi anaweza kitandani afu ananiambia geuka huko usiangalie. Nilifumba macho. Baada ya kufumba macho aliniambia kitu kimoja, alininong'oneza sikioni. Akaniambia kitu utakachokiona hapa usimwambie mtu yoyote. Na ukimwambia mtu yoyote basi jua utaumwa mpaka utakufa au utapata ajali utakufa. Mimi nikachukulia
Ukiwa bado umefumba macho.
Nikaanza nilimwambia tu neno moja, bwana hebu acha mambo yako ya malueluwe wana kiutani. Kumbe hiyo anamaanisha mimi sijui kinachoendelea. Akaniambia nahesabu mpaka 4 ufumbue macho. Nikasema sawa.
Wewe hapo una hujali wala una hofu, unawaza tunda tu.
Sina sijali, yani sina hofu. Tunaanza tunda tu yani. Nikasema sawa mama, nimekuelewa. Sina mwingine ndio wewe tu, nitafanya unavyotaka. Kimaaba. Akaanza kuhesabu 1. Akaanza kuhesabu 2. Akahesabu ya 3. Akahesabu ya 4. Ile ya 5 mimi nikafumbua macho. Ile kufumbua macho. Bwana bwana bwana. Nilijikuta kama niko jehanamu.
Yaani niliona kama siku ya leo ndo nakufa ni. Nilikutana nyoka kazunguka kwenye miguu yangu.
Amekuzunguka pale ulipokuwa umesimama.
Pale nilipokuwa nimesimama. Nilitetemeka. Nilitetemeka.
Ni mdogo au mkubwa?
Alikuwa ni chatu mkubwa, mnene lakini mfupi. Yaani amezunguka kwenye miguu yangu. Amekuja amefika kwenye mpaka kwenye kiuno changu, lakini kunigusa hajanigusa. Yaani mpaka muda, yaani mpaka mkojo ulipita kusema kweli. Nilitetemeka ni.
Wakati huo yule chatu amegeuka, umemwona yule chatu. Yeye Mwanaisha alikuwa yuko wapi?
Mwanaisha alikuwa yupo mle ndani.
Hayupo.
Ayo bwana, Mwanaisha alikuwa nyuma yangu. Yaani kugeuka sasa ndo naangalia chini nakutana nayo chatu.
Mwanaisha humuoni, unaona ana chatu.
Simuoni ndani. Anaona chatu tu. Nikaona kama ni naota, yani nikaona kama dunia inazunguka kusema kweli. Muda huo kusema kweli, yani sikumkumbuka hata Mungu yani. Nilisema mama, ni kitu gani hiki? Nikakimbilia kwenye mlango. Wakati mdoo mlango nakimbia kwenye mlango, mlango nilikuwa mimi sijaufunga, lakini kila nikifungua mlango, mlango ufunguke. Kila nikifungua mlango, mlango ufunguke. Kila nikifungua mlango, mlango ufunguke. Kusema kweli nililia sana. Nilikuta kama ni mtu yani niliokosa ni si bahati yani. Nikasema kama nakufa nakufa leo. Baada ya kupita yani, baada ya kuona nahangaika sana, ninatetemeka kama haja ndogo inapita. Sauti ikasikika. Akaniambia ulichokiona hapa.
Sauti unasikia anayetoa sauti humuoni.
Nasikia tu yani simuoni, lakini sauti ya Mwanaisha.
Sauti ilikuwa ya nani? Yaani mbele yako unaona nyoka tu, Mwanaisha humuoni.
Nyoka tu, usimuoni. Sasa nasikia sauti tu, yani ulichokiona hapa ukimwambia mtu yoyote utapata ajali na utaumwa ugonjwa ambao utakufanya mpaka ufariki. Kusema kweli niliogopa. Niliogopa sana. Niliogopa. Niliogopa, unajua kuogopa, niliogopa. Alipomaliza kuongea hivyo akabadilika. Akarudi kwenye hali sasa ya Mwanaisha.
Yule nyoka ndo akabadilika.
Ya.
Kwa maana hiyo Mwanaisha aligeuka kuwa nyoka.
Nyoka. Kusema kweli sikuweza hata kumsogelea. Sikuweza kumsogelea. Yaani alivyobadilika alikuja akakaa kitandani. Sikuweza kumsogelea. Baada ya pale alivyoniambia, nilimuuliza ina maana ni wewe Mwanaisha? Hakuitikia. Nikamuuliza tena mara pili, ina maana ni wewe? Kusema kweli nilikuwa yaani ile mwezi hivyo nilikuwa nimejaa na hofu. Alipotea. Alivyopotea mimi niliwaza kuchukua suruali yangu. Nilivyoivaa shati kanda mbili sikukumbuka.
Kwa hata tunda tena ukawa umelisahau.
Yaani hata ile tunda, yani hata ile hamu nao ndugu yangu nikawa sina. Nilivyotoka tu mle ndani bwana.
Wakati huo sasa mlango ukakubali kufunguka
Yaani alivyotoka tu, alivyotoweka, mlango ulifunguka. Na mimi nilivyotoka mle ndani, hata mlinzi wa mle ndani, hata msimamizi wa mle ndani aliona kabisa, alijua mimi labda kichaa.
au umefumaniwa.
Na nimefumaniwa. Na yeye mwenyewe aliogopa. Akasema kama amefumaniwa na mimi ndo hapa, na mimi naweza kaa, na mimi ni mmoja wapo wa kesi. Nilikimbia kama hatua 10 nikaona nani ni mbali. Mungu saidia, nikakutana na bodaboda. Kukutana na bodaboda ndo nikamwambia, nikamsimamisha, nikamwambia baba, naomba nipeleke nyumbani kwetu. Sehemu gani? Sehemu fulani. Nilipofika ile sehemu nilikimbia. Kufika nyumbani ilikuwa majira kama saa 5 hivi. Ndo anaomba walale. Saa 5:30 walale.
Nyumbani.
Mimi nilipita kama upepo ndani na hema. Kwa wakati ule pale hamna mtu alioniuliza. Nilienda tu chumbani. Kwanza chumbani kwenyewe kulikuwa kulaliki. Nilikuwa naona kama moto. Moto.
Moto kivipi?
Yaani naona kama ni akili imechanganyikiwa fulani kama kichani. Yaani akili sina. Kusema kweli nilimwambia Mungu, wewe nisaidie siku hii leo tu. Nifike kesho. Kusema kweli zilipita siku kama 3 hivi. Sikuweza kuvumilia na ile hali. Ikabidi nimuite mama yangu sasa nianze kumwambia.
Wakati huo Mwanaisha alikwambia usimwambie mtu yoyote.
Nisimwambie mtu, lakini sasa mimi nikawa na uoga fulani hivi. Sasa nilivyojua kama mama ni mchungaji nikasema sasa sina msaada mwingine zaidi ya mama.
Nikaenda kwa mama nikamwambia mama, kuna kitu nataka nikwambie. Akaniambia kitu gani? Nikamwambia tu mama, kuna mwanamke wangu nilikuwa naye lakini amebadilika kuwa jini. Mama akuzania ni. Aliniambia labda wewe chizi nini, hebu naenda na stori zako za ajabu ajabu. Wakati nimeingia ndani, natoka nje, sasa nimeingia na ile ni ndani sababu baada mama kunifukuza sebuleni. Nikawa nimekaa ndani. Nikaona kama pazia sasa zinaanza kupishana pishana, maana naona sijui blue, maana naona sijui kijani. Yaani zinabadilika badilika.
Zinabadilika rangi.
Yaani natoka kama nivutika shuka linajifunua lenyewe.
Ah ah.
Kusema kweli
Shuka, subiri kidogo. Shuka unajifunika hivi, linajifunua lenyewe.
linajifunua lenyewe.
Serious?
Serious. Sasa nikaona kama naota. Naona nikasema nikajua sister ndo amekuja kunifunua nini, nikamwambia sister hebu niache nimelala. Nikajifunika tena. Kujifunika tena likajitoa. Humo ndani nilitoka bwana, nikamwambia mama, hebu njoo niombe humo ndani. Mimi nilikuwa na mwanamke wangu mama ndo anavyonifanyia hivi. Basi mama pale abidi anisikilize. Alivyoona kusema kweli ipo serious, nimetoka mle ndani mpaka nalia. Ikabidi mama anisikilize. Nikamwambia mama, nimekutana na mwanamke, kumbe mwanamke ni jini. Na ameniambia mama, nikikwambia hivi vitu ninavyokuambia hapa, mimi nitaumwa. Mama kusema kweli alikemea kama siara. Ilivyopita wiki nilianza kusikia kama mwili wangu haupo sawa. Ila hiyo wiki Mwanaisha tu ananifuatilia bado, ananiambia umemwambia, nilikwambia usimwambie mtu yote, kitakacho kukuta itakuwa ni mfano. Kusema kweli mimi nilikuwa nafikiri ni masiara, lakini ilivyopita wiki ndugu yangu nilianza kujisikia naumwa. Siku zinapoenda ninaumwa, ninaumwa mpaka
Ugonjwa gani ulikuwa ukiumwa?
yaani ugonjwa, nilikuwa naumwa ugonjwa ueleweki, ugonjwa si utumbo unatokea kwenye haja kubwa, si yani ugonjwa ajabu ajabu.
Bawasiri.
Bado wazee bawasiri, ndio si ndio bawasiri. Maana ugonjwa nilikuwa siujui. Ikabidi sasa niingie Muhimbili. Nimekaa Muhimbili miezi 6. Siongei, naumwa. Naona. Baada ya hapo sasa watu wakafanya maombi, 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 ikawa bado. Mungu saidia sasa, walivyokuwa kweli wanafanya maombi, yani siku zinavyoenda, nikarudi nyumbani kana afadhali. Nikajisikia nimepona kabisa, nimepona. Nimepona. Yaani nimepona, nimepona. Baada ya hapo sasa kulikuwa na shughuli. Kwa mfano kama birthday ya rafiki yangu hivi.
Yaani ulipona kabisa.
Yaani nimepona, nimepona. Ilikuwa inabidi tuende Mwanza, ilikuwa kama marafiki zangu wanne. Tumefika Mwanza, tumefanya starehe yetu vizuri, tumerudi. Wakati wa kurudi nilipata ajali mbaya sana. Katika ajali mimi mwenyewe ndo niliyoumia peke yangu.
Peke yako.
Mguu ulivunjika. Naona mara mara haya. Naona nilikapata yani ni misukosuko. Naona kio kikanichana sikio, naona sikio naliona likanichana. Kwa nikapata misukosuko mingi. Kwa watu wakajua mimi pale nimekufa. Mama anakuja kuniangalia yani hospitali, anajua kabisa bwana sipo naye mwanangu. Kusema kweli ilihuzunisha sana. Watu walijua mimi nimekufa bwana.
Pole sana.
Walijua nimekufa. Yaani nipo mahututi kabisa. Mguu hufanyi kazi, sijielewi, napumulia mipira. Unaona bwana. Sema bwana Mungu ni mkubwa. Nikaa na mimi nani nikaa najipa moyo, ninawaza tu katika fikira sijielewe, lakini kumbe kuna watu wengine wananiombea. Unaona bwana. Sasa katika kuomba sasa matibabu nikawa nimekaa kama miezi mingapi, miezi 4 hospitali baada tena kupata hiyo ajali. Nilipokuwa nimekaa miezi 4 nikapata afueni. Nikashona sikio langu likarudi kwenye hali, lakini kutembea ndo kawa siwezi. Ikabidi nisafiri hadi Mbeya sasa. Baada ya kutoka hospitali nikasafiri mpaka Mbeya. Hiyo Mbeya sio kama nienda kwenye matibabu ya kutibiwa kisa ni mwana ni mashetani ya Mwanaisha. Hapana. Hiyo Mbeya nilienda kutibiwa kwa sababu ya mguu unyoke. Nilifika Mbeya matibabu nikatibiwa mguu wangu kapona. Unaona? Sasa katika niko Mbeya ndo mguu wangu sasa unatibiwa, ndo nakaribia kupona. Mwanaisha alinitokea tena usiku.
Akaniambia ni utakuwa ni mlevi.
Yaani wewe utakuwa mlevi maisha yako
Mlevi yani maisha yangu yote.
na haukuwahi kunywa pombe.
Na siwe kunywa pombe. Mimi nikaona kama ndoto yani, kumbe ni kweli bwana. Baada ya kurudi baada ya kutibiwa mguu wangu ulivyokuwa vizuri, nikarudi Dar es Salaam. Dar es Salaam nikaja nikaombewa, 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 nikawa bado Mwanaisha ananisumbua. Kusema kweli nilienda kwa Mwaiposa. Waliamua kunipeleka kwa Mwaiposa. Na kipindi kile ndio nilikuwa natoka toka.
Mwamposa, mchungaji Mwamposa, bulldozer,
Mwaiposa ya. Mwaiposa. Ya. Sema kweli kipindi kile ndio kweli mpaka kuja kumuona kwake sasa ndio shida. Nililala kanisani siku 4, wakawa wananipa mafuta. Mafuta, mafuta. Nikawa najipaka, najipaka, najipaka. Kila nikijipaka naona nalala kiamani. Kwa yale mafuta yalinisaidia ni binafsi mimi mwenyewe na imani yangu. Na ukiangalia na kanisa langu la Bi Mkubwa likawa limekuja kunisapoti na wenyewe wamefunga na kuomba. Kusema kweli ile hali sasa nikawa nimepona mazima mazima.
ukawa umepona kabisa.
Nikawa nimepona kabisa. Na mimi Dar es Salaam nikasema nikipona nikawa ninaondoka. Basi ndo nikapona, Mungu saidia, nimepona, nikatoa ushuhuda na kilichonikuta kanisani. Basi Mungu alikanijalia nikapona, nikatafuta vichenji vyangu vidogo vidogo, nikasema hapa natafuta sehemu mkoa wote, nikatulie, nikafanya biashara zangu. Nikataona mkoa unanifaa ni Arusha.
Aisee, pole sana. Kwa maana hiyo sasa, baada ya hapo ulikuwa na wanawake wengine tena au tena ukawa tena wanawake wewe basi tena
Kusema kweli kaka, sijawahi kupenda mwanamke.
mpaka sasa?
Yaani kwa sasa ndo nimekuja kumpata.
Baada ya miaka yote hiyo
Bado miaka yote. Serious. Sultan.
ukawa huamini tena mwanamke yoyote?
Nikawa simpendi mwanamke.
Unahisi kila mwanamke labda atakuwa jini?
Nikawa namchukia. Mpaka wenzangu wakanihisi vibaya, akamwambia vipi mwanetu tuna matatizo gani? Lakini mimi siri ndani uzito wa moyo wangu uliobeba nikawa najua mimi yani. Kwa hiyo mwanangu mtu mwingine anaweza akaniambia mwanangu sije kukuona sijui mdemu wako sitoka uje huko. Nasema hivyo siku mtamuona.
Vipi kuhusiana na vijana ambao kuna watu wengine unajua wanatamani kuwa kwenye mahusiano na majini, labda anasema atapata bahati, atabadilisha maisha yake. Una kipi cha kuzungumza na hao vijana?
Yaani nasema isiwatokee. Isiwatokee. Maana jini sio rafiki. Jini sio rafiki. Muone tu kwenye muonekano wake wa sura ya kibinadamu, lakini akibadilika anakuwa kama shetani. Mimi siwashauri kusema kweli vijana wenzangu. Na tena muogope sana. Yaani waogope yani kukutana kitu kama hicho. Siwashauri kusema kweli. Maana najua madhara yake na matatizo yake. Yaani unakuwa kama kwenye kifungo fulani hivi kama jela. Ukikutana na huyo mtu anajiita jini. Kwa mimi vijana wenzangu naombeni, na kama mlikuwa na mawazo hayo siwashauri.